Hili ni eneo la Kiloza. Eneo hili linapatikana kilomita 15 kutoka Korogwe mjini, pembezoni mwa barabara ya Tanga, Dar es Salaam na Kilimanjaro. Katika eneo hili kipo kisima cha kihistoria kinachosemekana kupoteza maharusi na wasimamizi wao wakiwa katika eneo hili kutafuta maji. Kisa hichi kimepelekea eneo hili kuitwa Kiloza. Mzee Bakari Salim Mandia ni mwenyeji wa eneo hili, anatueleza kilichojiri kwa wakati huo.
Mimi naitwa Bakari Salimu Mandia.
Sawa.
Nashukuru mimi ni mwenyeji wa hapa Kiloza, ambao mimi ndio hata kwa mfano kijiji hiki sasa hivi mimi ndio mwanzilishi kabisa wakati wa kukaa hapa. Na swala la kuitwa Kiloza hapa ni sisi wote tulipokuwa tunakuwa tumezaliwa na baba zetu, ndio tukaitwa ni wapi hapa ni Kiloza. Sababu wakatuambia wazazi wetu kwamba kuitwa Kiloza hapa ni kwa sababu hapa palipotea bi harusi na mke na mume hapa walipotea kwenye chemchemu ile pale mtoni unaoiona pale njiani. Wale watu walipokuja pale walioana, maana pale ilikuwa sio watu wawili, ni kama ni watu wanne waliopotea, waliozama pale. Bwana harusi na bibi harusi. Kuna sehemu ambao sisi wa sehemu hii tunaita kuna makungwi, yani wanaita wale wasindikizaji wale mume na mke, nao wako wawili, jumla wakawa wanne pale. Walipofika pale wakasema, jamani, hapa tumefika, hapa pana maji, tunywe maji. Ndio wakasimama pale wakaenda kunywa maji. Sasa yule kungwi tunamwita ni yule ambaye anayewasimamia wale bwana harusi. Basi akawa anawachotea maji. Baada ya kuwachotea maji, wakachukua yale maji. Sasa baada ya kwenda pale wachukue maji pale mahali waliposimama, wakaona mbona wanakwenda wanakuta tu watetea. Kuna wenzio ambao waliokuwa kando kule, wakaona wale watu wanazama, wakadidimia kabisa wote pale, wakapiga kilo ile Kiloza. Kiloza sasa ni jina la Kiswahili, lakini lugha yetu ambayo sasa ilitumika siku ile pale kama ni lugha ya kienyeji tunaoita sisi, asema Kilozwa. Kilozwa yani ni jina la kama Kizigua. Kilozwa yani tumepoteza.
Sawa sawa.
Sasa wao Kilozwa, Kilozwa, Kilozwa. Sasa jina likatokea. Sasa walipokuja sasa hawa wazungu sasa kuja sasa wakati ule, hapa ni wapi? Hapa ni hapa Kilozwa, sema Kiloza, Kiloza. Kiloza. Jina likatumika sasa la Kiloza. Ile Kilozwa hilo hizo imekwisha ni Kiloza.
Kiloza.
Ndio sababu ya pale kupotea wale watu wa.
Inasemekana kwamba sasa hivi pite huku.
Hiyo sasa ndio kazi yetu iliyokuwa sisi.
Ni kwa nini mnafanya hivyo?
Tunafanya vile kwa sababu wale walipotea pale. Sasa kama mtu atapita pale akija naye lazima tulivyo sasa tulivyojiwekea asiri. Ukiwa umeolea kule unapita unakuja huku kuingia kwenye mji, kwa mfano hivi, kwa mfano tuna miji inayotoka huko. Sasa ukija pale kama unataka uje hapa, lazima ukitoka pale ukifika una hata mwenye gari sisi tunawateremsha wale maharusi. Wanapita kuna reli kule chini, maana wanapita kule wanazunguka wanapanda huku. Hata kama sasa wanaendelea kama wanakwenda kijiji cha sehemu ya Kwasunga, wanaingia kwenye gari pale sasa wanaenda. Lakini sisi wenyewe pale hatupiti. Ukipita pale tulivyojiwekea, basi utaona na tena ilitokea, ukisha nawe unapita pale, basi kati ya watu wawili mke na mume, asubuhi mmoja amekufa. Sasa tunachokisema pale, kwa sababu wakati wa kiangazi chemchemu inakuwa maji mengi. Mvua ikinyesha yale maji Yanakuwa yanapungua. Walipima watu wakasema kuna nyoka. Yule nyoka wakati wa joto anajibana, anakaa kwenye jiwe. Unaona jiwe lile, ile jiwe lina maji hata sasa. Ukienda ukipanda juu kule paka pale kwenye mlima, kuna sehemu moja ina duara kama hivi shimo. Sasa unachukua jiwe unasimama huku, mnaweka jiwe mnatumbukiza kule ndani, basi unaweka sikio huko, unasikia tu mwenye maji inaenda ile, nasikia ina.
Imeenda.
Sasa ikawa ile sasa ile nyoka inakaa pale, inakaa pale. Wakati huo sasa, wakati wa mvua inabana yale maji yanakuwa sasa ni machache huku hayatoki.
Sawa.
Na hata mwaka mmoja sasa ikawa ile nyoka ile kubwa, maana tukaambiwa sasa ile, na sio kwamba sasa hiyo ni ushahidi, watu waliona kwa uhakika wote. Ikaja mvua sio kubwa sana, lakini ikanyesha pale tu pale kwenye jiwe, ikaweka na kawingu na mvua. Ikanyesha ile mvua pale, oh, mvua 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 huko ile huko ikaja rasha rasha. Lakini baadaye pale tukaona pale ikatoka ile nini. Sasa inakwenda ile nyoka, hiyo nyoka, ile nyoka inapandishwa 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 inapandishwa, kile kiwingu kinakwenda, mnaona mkia tu unakwenda. Huu tosha, imekwenda ile. Imepotea.